Ukiota unaona mtu aliyekufa anakula chakula hadi amemaliza na kuondoka, au anaondoka huku hajamaliza kula chakula, maana yake ni nini? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza tafsiri ya ndoto hii. Unakuta mtu anaota ndoto, anamwona mtu aliyekufa anakula chakula hadi anakimaliza na anaondoka. Au mwingine anaweza kaota ndoto, anamwona mtu aliyekufa anaondoka huku hajamaliza kula chakula. Je, watu wengi wamekuwa wakijiuliza tafsiri yake ni nini? Leo nimekuletea tafsiri ya ndoto hii. Lakini pia kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika nyinyi ni watu wa muhimu sana na wa muhimu kwetu. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kuna mambo mengi ya kujifunza na kuna vitu vitakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Twende moja kwa moja tukaangalie tafsiri ya ndoto hii. Ukiota unaona mtu aliyekufa anakula chakula hadi amemaliza, yamkini ukamwona rafiki yako au ndugu yako au mama au baba au dada, kaka, shangazi, ndugu wa karibu ambaye tayari alishakufa, lakini ukamwona ndotoni mtu huyo anakula chakula hadi amemaliza na kuondoka, au anaondoka huku hajamaliza kula chakula, maana yake ni nini? Ndoto kama hii ina maana ifuatayo. Ukiota ndoto namna hii, ukaona mtu ambaye ulimwona ndotoni amekula chakula hadi akamaliza akaondoka, au mwingine ukaona anaondoka huku hajamaliza kula chakula, tafsiri au ndoto kama hii ina maana ifuatayo. Maana yake Mungu anajibu wazo lako au swali lako juu ya mtu huyo aliyekufa uliyemwona anakula. Ukitaka kujua ikiwa muda wake wa kufa ulifika na amekufa mapema kabla ya wakati wa kufa kwake. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii ukaona mtu aliyekufa anakula chakula hadi amemaliza na kuondoka, au anaondoka huku hajamaliza chakula, maana yake Mungu anajibu wazo lako au swali lako juu ya mtu huyo aliyekufa uliyemuota anakula. Ukitaka kujua ikiwa muda wake wa kufa ulifika au amekufa mapema kabla ya wakati wa kufa kwake. Unakuta labda kulikuwa kuna swali ulikuwa unajiuliza, labda mtu huyu alikufa akiwa amekufa mapema. Unakuta kuna maswali unakuwa unajiuliza, kwa nini mtu huyu alikufa? Kwa nini mtu huyu amekufa mapema? Maana yake Mungu anakuwa anajibu wazo lako au swali lako juu ya mtu huyo aliyekufa. Ukisoma mistari hii ya Biblia kwenye kitabu cha Zaburi 91 na mstari wa 16, Mwanzo 25 na mstari wa 7 hadi wa 8, Mwanzo 35 na mstari wa 28 hadi 29, kwa kuilinganisha utaweza kujua kuwa kumaliza na kushiba chakula kunalinganishwa na kushiba siku. Kwa hiyo ukisoma maandiko haya utaona utaweza kujua kuwa kumaliza na kushiba chakula kunalinganishwa na kushiba siku. Hebu tuanze kuangalia kitabu cha Zaburi 91 na mstari wa 16. Kitabu cha Zaburi 91 na mstari wa 16 imeandikwa, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Neno la Mungu lasema, kwa siku nyingi nitamshibisha, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25 na mstari wa 7 hadi wa 8 imeandikwa, Abrahamu aliishi miaka 175. Abrahamu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 35 na mstari wa 28 hadi wa 29 imeandikwa, siku za Isaka zilikuwa miaka 180, naye Isaka akakata roho, akafa, akakusanyika kwa Watu wake ni mzee ameshiba siku, Esau na Yakobo wanawe wakamzika. Ikiwa kushiba kama kule kushiba chakula kunalinganishwa na kushiba siku za kuishi, ina maana basi ya kwamba kuota mtu hajamaliza chakula au kutokushiba ni sawa kukilinganisha kitendo hicho na mtu ambaye hajashiba siku za kuishi, na kwa sababu hiyo amekufa kabla ya wakati wake. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, ukaona mtu ambaye alikuwa anakula au mtu anakula chakula na akakimaliza chote na kuondoka, maanake ndoto hii ukiangalia, ukiota mtu hajamaliza kula chakula chake, ndoto hii ikiwa kushiba kama kule kushiba chakula kunalinganishwa na kushiba siku za kuishi, ina maana basi ya kwamba kuota mtu hajamaliza chakula au kutokushiba ni sawa kukilinganisha kitendo hicho na mtu ambaye hajashiba siku za kuishi, na kwa sababu hiyo amekufa kabla ya wakati wake. Kumbuka kibibilia, kumaliza kula chakula ulichokuwa unakula haina maana tu ya mtu kuishi miaka mingi au kuishi miaka ya kutosha, lakini pia ina maana ya kumaliza kufanya mapenzi ya Mungu yaliyomfanya Mungu amlete mtu huyo duniani kuyafanya. Kwa hiyo ukiota ndoto pia namna hii, ukaona mtu aliyekufa amekula chakula mpaka akamaliza na akaondoka, ndoto hii pia inaweza ikaashiria kibibilia kumaliza kula chakula alichokuwa anakula haina maana tu ya mtu kuishi miaka mingi au kuishi maisha miaka ya kutosha, lakini pia ina maana ya kumaliza kufanya mapenzi ya Mungu yaliyomfanya Mungu amlete mtu huyo duniani kuyafanya. Kwa hiyo ndoto hiyo inaweza kuwa inaashiria mtu huyo unayemwona ndotoni basi amemaliza au ameyatimiza. Maana kila binadamu unayemwona hapa duniani huwa ana kusudi, huwa kuna jambo, kuna hatima ambayo Mungu ameiweka ndani mwake. Kwa hiyo ukiota mtu wa namna hiyo au ukamwona labda anakula chakula na anamaliza na anaondoka, maana yake ndoto hiyo inaweza kuwa inaashiria mtu huyo basi ametimiza yale mapenzi ya Mungu ambaye alimleta duniani ili aje kuyatimiza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 31 hadi wa 34, utaona Yesu akiwajibu wanafunzi wake juu ya kukataa kula chakula walichomletea. Yesu akawaambia hivi, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kwa hiyo na wafuatiliaji wa historia ya Biblia wanatuambia kuwa Yesu hakuwa amefikisha umri wa miaka 40 alipomwambia Mungu, yaani baba yake hivi, mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ulionipa niifanye. Kwa hiyo ndoto namna hii inakuwa inaashiria vitu hivyo. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza kupitia tafsiri ya ndoto hii, lakini pia ningependa kukumbusha kama bado huja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho, na kupenda sana.